Nitakupenda maisha yangu yote, wewe endelea kunivumilia kipenzi changu. Jaki, moyo wangu umezama kwako. Nakumbuka ile siku ya kwanza ambayo macho yangu yalipokuona, nilijua kuwa wewe ni wangu. Kuanzia ile siku unavutia, yani niko in love na wewe.
Muki. Habari. Muki. Leo nimekuja kupatia jibu lako. Nimekubalia.
Jibu gani sasa? Mimi unanijua mimi. Mimi toka lini nikana kufahamu mtu kama wewe?
Muki. Unajua leo ni siku yako ya furaha.
Siku ya furaha ndiyo najua, ila nipo na mpenzi wangu hapa. Kaja kuninunulia kila kitu unachokijua wewe. Yaani siku ya furaha kaja kunifurahisha sasa.
Muki. Naomba usiweze kusema hivyo.
Wewe kama mkubwa?
Naam.
Naona kushangia karibu mtu hapo. Shushia hiyo vitu niondoke.
Haina shida.
Msubiri kwanza, ashushe kitu gani hapo?
Mpenzi.
Hivyo mwanaume mbona unapenda kunizalilisha sana eh? Wewe ni wa kunilinganisha mimi na hiki kidudu mtu? Hebu look at me afu then muangalie mwanamke wako ambao unalinganisha naye. Mimi nakulinganisha na hichi. Eh? Sasa sikiliza nikwambie. Nilichogundua ni kwamba kongoro hafugiki. Yaani umejua kunidhalilisha. Sasa sikiliza. Wewe baki na kidudu mtu wako, mimi ngoja niondoke.
Hey. Nola.
Muki. Unajua unanishangaza sana kumpenda yule mshangazi. Ina maana mimi hunioni mtoto mbichi eh? Umempendea nini?
Nisikize Sheila. Sawa. Ile inayoondoka pale ni pesa. Si unanielewa? Mapenzi baadaye.
Ah, Muki hapana. Muki! Ina maana mapenzi yani ina maana mimi ningekuwa na hela, ina maana angenipenda.
Yanauma mapenzi yanauma.
Odi.
Oh, KP. Karibu.
Asante.
Yaani wewe.
Yeah.
Asante.
Unajua katika pita pita zangu huko nikawaza kwa huu mchana utakuwa umeshakula. Sasa nikawaza nitamchukulia kitu gani ambacho kitaweza kumpa furaha. Baada ya kula anashushia hiyo hapo sasa kinywaji, anajisikia burudani, anajisikia happy. Nikawa nikuletee hicho kinywaji.
Yaani wewe. Asante sana, nashukuru.
Okay.
Karibu.
Asante.
Huku ndani na mgeni, rafiki yangu anaitwa Nola.
Okay.
Ana wiki 2 sasa. Na sidhani kama ataondoka leo wala kesho. Na hata hivyo sina desturi ya kuingiza wanaume kwenye chumba changu. So I'm sorry.
Ni sawa, it's okay. But one more thing.
KP wewe. Unanivuruga. Asante sana.
You are welcome.
Asante sana.
Hata hivyo muda wangu haunitoshi. Kwa hiyo nina imani kwamba tutaonana wakati mwingine.
Haya, karibu sana.
Asante. Bye.
Haya, bye.
Bye.
Chungu tamu, chungu tamu.
Shemeji.
Yes.
Mimi natoka kidogo, naenda sokoni, lakini nilishamwambia atakuja sawa.
Sawa sawa. Haina shida.
Usijali.
Okay, sawa.
Ah, poa, bye.
Okay, haina shida.
Baadaye.
Ah, sawa sawa.
Oh, bro.
Ndio.
Karibu sana.
Asante. Habari yako?
Karibu sana. Nzuri.
Naendeleaje?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, Mungu ni mwema, tunaendelea vizuri.
Sawa sawa.
Sijui wewe familia.
Upande wangu mimi kiukweli kwenye familia yangu kila kitu kiko sawa.
Okay.
Tunamshukuru Mungu ni mwema na shemeji yako hajambo kabisa.
Kweli hizo ni habari njema.
Yeah.
Karibu.
Vipi lakini upande wako? Mnaendeleaje na familia?
Kwa kweli hakuna kipindi kizuri ambacho nakipitia kama kipindi hiki.
Okay.
Kiukweli bro, mimi na enjoy bwana.
Really?
Na enjoy sana kabisa.
Um, Lakini nimekuja hapa nilikuwa na mambo mawili.
Okay.
Ya jambo la kwanza ni kuhusu shemeji huyu. Inasemekana ameshaanza kuwa na mambo ya ujanja ujanja. Kuna bwana mmoja amenidokeza. Ameonekana amemwona shemeji akiwa na mwanamume mwingine. Sijui hizi taarifa unazo? Usicheke mdogo wangu.
No bro, sio kwamba nacheka. Mimi sitaki kuamini hivyo. Ni kweli mahusiano yetu yana muda mchache, mwaka mmoja, lakini hatujafikia hapo. I very love my wife, na yeye ananipenda sana na we good. Okay, siamini kama kuna hicho.
Okay, lakini wanasema kwamba lisemwalo lipo na kama halipo laja. Jaribu kulifanyia uchunguzi sana hiki kitu nilichokuambia.
Nikuulize swali, wewe ushamuona?
Upande wangu hapana.
You see? Kama wewe hujamuona, kwa nini uamini watu? Listen, obvious people hawapendi kuona watu wakiwa pamoja. Na bahati mbaya sana binadamu kazi yao ni kuona tu watu hawako sawa.
Okay, na kingine bana, nilipita kwa bi mkubwa. Tuachane na mambo ya shemeji. Ila nilipita kwa bi mkubwa. Bi mkubwa bwana analalamika sana. Inaonekana kwa bi mkubwa hajapita muda mrefu sana.
Yeah, hilo ni kweli, ni kweli. Nakiri kwa kweli.
Yeah. Sasa mdogo wangu, najua nafahamu kwamba una kazi nyingi za kufanya. Lakini hebu jaribu kujitahidi, jaribu kubalance muda. Mara moja mara moja kwa wiki unaenda unamtizama pale, hata kama una chochote kitu. Najua pia mzazi anapokuwa anamuona mwanae anakuja kumtembelea, anaenjoy tu, anafurahi, anapokuwa watoto anamuona mtoto wake. Ni jambo jema sana. Jitahidi sana.
Okay.
Ya, hicho kitu ni muhimu sana. Kazi zipo tu mdogo wangu.
Kaka, mimi nashukuru na ni kweli nitalifanyia kazi.
Yeah.
Asante sana bro.
Hilo zingatia.
Okay.
Saa mimi sitakaa sana kwa sababu nina miadi na watu, nafikiri tulikubaliana saa 10 kamili na kikao na watu.
Okay, sawa.
Sasa nikiangalia sasa hivi ni saa 9:30. Naomba niitumie nusu saa kufikia sehemu ambapo tumekubaliana tuweze kumalizana nao. Nafikiri tutaonana siku nyingine, na kuhusu ile jambo lako ambalo tulizungumza nitalifanyia kazi.
Yes.
Nafikiri hapo tuwasiliane Jumamosi.
Sawa.
Yeah, nafikiri nitakuwa nimeshakamilisha.
Asante sana kaka.
Baki salama.
Asante.
Okay, lakini fanyia kazi hilo jambo.
Ah, haina tatizo. Okay.
Mke wangu, mimi nahisi adhabu ulionipa ukilinganisha na kosa nililokukosea, adhabu yake ni kubwa mno. Yaani kwa wewe kuondoka nyumbani kwetu na makosa ambayo mimi nimeyafanya, mke wangu, yani haiendani kabisa na makosa yangu. Hebu jaribu kutafakari basi hata kidogo, nilegezee hii adhabu hata kidogo, naumia mwenzio.
Hapana Freyson, siwezi. Nimeshaanza maisha yangu mapya kama unavyoona. Siwezi tena. Nimekuvumilia kwa muda mrefu sana. Nimeishi na wewe miaka 2. Unaninyanyasa, unanitesa, lakini nilivumilia nikiamini kesho mume wangu atabadilika, lakini hakuna. Nilichokuwa naambulia ni mateso tu na manyanyaso. Alafu unaniambia swala la kujifunza. Utajifunza leo kama ulishindwa kujifunza ndani ya miaka 2?
Mke wangu, mimi nakuelewa sana, nakuelewa mno, lakini ndio maana mimi nimekuja hapa kwa sababu tu ya kuja kukuomba msamaha. Mimi najua nimekukosea, najua kabisa, lakini ukae ukitambua kwamba pia kukosea ni moja kati ya kujifunza, na ndio maana mimi nimejifunza, nimetambua kosa langu liko wapi. Ndio maana nimekuja hapa kukuomba msamaha. Nisamee mke wangu, bado nakupenda mwenzio. Rudisha moyo basi.
Hapana. Na kwa bahati mbaya tu haupo kwenye moyo wangu tena. Yaani kwenye moyo wangu haupo kabisa.
Sasa mke wangu, ukisema moyoni mwako sipo tena, Unazidi kuniumiza na kunichanganya mwenzio. Naumia. Hebu
Faison, ondoka. Ondoka tafadhali.
Chungu tamu, chungu tamu, yanauma mapenzi yanauma.
Pole sana Nora.
Asante sana rafiki yangu. Asante sana.
Unajua wanaume siku hizi hata umfanyie nini hariziki. Hata ungempa nini bado atakufanyia ujinga tu. Yaani mimi na wewe naweza kusema tunapitia situation moja. Nimejikuta nawachukia sana wanaume.
Mimi sijui hata nianzie wapi, lakini hamna kitu ambacho nimemnyima yule. Kila kitu nimempa. Kila kitu nimempatia. Yule mwanaume kila kitu ilikuwa ni juu yangu. Yaani kila kitu ambacho unamuona pale ilikuwa ni juu yangu. Sio kuvaa, sio kula, sio kodi. Na kila mwezi naingiza hela kwenye akaunti yake. Sio, unanielewa maumivu nayopitia. Sijui shida iko wapi, sijui, yaani sielewi. Napitia wakati mgumu sana, yaani napitia wakati mgumu sana. Mpaka nyumbani kwangu sina amani, sina furaha kabisa yani. Nyumba yangu naiona chungu, yaani ni na hofu, yaani sijui hata nikwambiaje. Ila sina hata furaha na nyumba yangu kwa sababu yake.
Pole sana rafiki yangu, nakuelewa. Pole sana.
Asante sana rafiki yangu, lakini nilikuwa naomba nipumzike hapa kwako. Japo kidogo, nikiwa sawa nitarudi nyumbani, maana sipo sawa kabisa.
Usijali kwa hilo. Jisikie upo nyumbani. Mimi na wewe marafiki sana. Wewe kaa kwa muda utakaojisikia, ukiona upo sawa kurejea kwako sawa.
Hamna shida rafiki yangu, asante sana, kila nyakati upo na mimi. Shukrani sana, Mungu ndo atakayekulipa.
Usijali.
Asante rafiki yangu.
Yanauma mapenzi, yanauma chungu.
Kwa sasa tukizungumzia wanawake ambao nawapenda, yaani wewe ni namba moja.
Kweli baby.
Na sidhani kama itakuja kutokea tena nikaja kutamani mwanamke wa aina yoyote zaidi yako.
Asante sana mpenzi wangu.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Sasa hapa sasa hivi kilichobaki sasa.
Yeah.
Kilichobaki tupate katoto kaanze kucheza cheza humu ndani. Kamsumbue sumbue Google.
Baby, usijali, soon tu. Yeah, for baby. Hapa mimi nachowaza, niko nawaza nikufungulie duka. Yes, kwa sababu nimechoka unapokaa nyumbani. Hii nataka na wewe unafanya kazi. Yeah.
Yeah, you know point. Yani katika vitu ambavyo umeongea vya msingi ndio maana nakupendaga.
Alafu after that tutananiliu tutanunua kiwanja pia, kwa sababu nimechoka nikija hapa namkuta rafiki yako Google yuko hapa nakuwa hata siko comfortable. Kwa hiyo pia na swala la kiwanja tujenge hata vyumba viwili la azizi wangu. Yes.
Yeah, yani itakuwa vizuri. Na mimi ndio maana ina maana leo tukitoka hapa, sawa? Kesho namtafuta dalali kwa ajili ya swala la frame kwanza.
Hamna shida baby.
Mbona kama nimepoteza? Sasa hivi ningekuwa nina TV mbili, nina kabati mbili. Mungu wangu. Sitaki kuamini kama nimevipoteza kirahisi hivi. Haiwezekani. Lazima nitumie nguvu zangu zote nimrudishe yule mwanamke kwenye mikono yangu. Yaani nikiangalia sasa hivi sina hata 100. Na nilikuwa namtegemea kwa kila kitu kile. Hiki binti nacho kinanipenda, lakini hakina pesa. Sasa nawezaje kuishi nacho? Sasa nawezaje kuishi na mtu hana pesa? Hapa inabidi nifanye mbinu yoyote ile niweze kumrudisha Nola wangu. Sina jinsi kwa kweli.
Nilipita kwa Nora pale. Sawa. Sijamkuta. Bila shaka atakuwepo yupo hapo. Naomba niitie.
Hayupo.
Unajua Nora wewe ndo rafiki yake mkubwa, sio? Hawezi akaenda sehemu yoyote nyingine ile zaidi ya kwako. Naomba nitie mke wangu.
Nimekwambia hayupo. Kipi usichokielewa? Hayupo.
Wife. Baby. Nora.
Hebu kelele bwana. Hivi ni kitu gani usichokielewa? Nimekwambia hayupo. Yaani watu mnapewa nafasi lakini hamjui kuzitumia. Unaleta usharobaro ambao hata hauna maana.
Okay. Sikia. Unajua Shem, vitu vingine vinazungumzika tu. Sawa. Alafu ameniona kile katoto mimi sio vitu vyangu. Mimi nampenda yeye. Sawa bana. Kwa hiyo najua yupo ndani. Mwambie nampenda sana. Sawa.
Muone kwanza. Kaza sauti mtoto wa kiume wewe. Hayupo hapa.
Nampenda sana.
Safari njema. Freyson, alikupa ruhusa ya kuingia ndani kwangu nani? Hivi kosa langu nini hasa? Kukuelekeza ninapokaa? Yaani unakuja kuja tu kijisikia unakuja ndani kwangu, si ndio? Haya, naomba utoke ndani kwangu. Ondoka ndani kwangu.
Tulifunga ndoa, ukala na viapo kwamba utakuwa na mimi kwenye shida na raha. Sasa kwenye hichi kipindi kifupi ambacho mimi nimepitia shida, nataka uniache nibaki mwenyewe ili iweje? Sikiliza nikwambie, hapa sitoki mpaka tukae.
Malaya mkubwa wewe. Umezoea kufunua funua kila sketi, si ndio? Tena nisikilize kwa makini. Naomba iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa ndani kwangu. Yaani mbona hapa kama kituo cha polisi. Naomba utoke ndani kwangu. Toka! Ondoka!
Chungu tamu, chungu tamu, yanauma mapenzi yanauma. Chungu tamu, chungu tamu. Yanauma mapenzi yanauma. Chungu tamu, chungu yanauma, yanauma mapenzi yanauma. Chungu tamu,